Naam, swadakta kabisa mpenzi mtazamaji, siku nyingine hii ikisha gonga midaa ya saa 7 unusu juu ya ama juu ya alama unapata taarifa zetu, kisha baadaye saa 7 unusu na kukaribisha kwa sana kwenye kipindi Talk Sport. Hapa masuala ni spoti kabisa, kama ni soka, masumbwi, riadha na vile vile soka, spoti zingine kabambe, tunakufahamisha papa hapa kukuelekeza na kukujuza tu kuna endelea vipi viwanjani. Upande wa pili bila shaka mwelekezi ni Kelvin Kibet, mie ni Maiki Kaguongo na niko na rafiki yangu hapa anaitwa Samuel Oyondi. Oyondi Oyondo.
Oyondi, Oyondo ni matusi.
Oyo... Matusi?
Eh.
Jina Oyondo ni matusi?
Aha, ni matusi.
Okay. Lakini Yondo ni jina la mtu.
Eh, Yondo.
Kuna Yondo Sisters wale wasanii.
Kuna Yondo Sister, but ukiweka Oyondo katika lugha yangu ni matusi.
Aha. Pole, lakini majina mengine haraketi hata hivyo hamna tatizo.
Mhm.
Ujambo?
Sijambo.
Habari ya siku nyingi, tuko pamoja siku nyingi kaka.
Ah, niko salama, niko salama. Shughuli za hapa na pale, bora kibarua kisiote nyasi.
Aha. Kipute cha Chapa Dimba kimetamatika na timu mbili kuchaguliwa ambazo zitawakilisha maeneo magharibi, Bishop Njenga na vile vile Mukumu.
Mhm. Mhm.
Ulikuwepo, uliona vile walivyosakata kule, tulikuwa na wewe uwanjani.
Mhm. Mhm.
Hizi timu zimetosha kuwakilisha eneo la magharibi?
Ah, zimetosha kabisa. Ukiangalia vile zilivyocheza michuano ile, basi zimetosha.
Mm.
Waona Mukumu, vijana wa shule, vijana wachanga, vijana ambao wana ukakamavu mkubwa.
Mm.
Bishop Njenga pia ni vijana wa shule. Kwa hivyo yaonyesha vile talanta zipo na zitasumbua sana katika michuano ya kitaifa.
Mm-hmm. Kuna wachezaji wazuri sana ambao walikuwa wanasakatia timu kama vile Shinyalu wako upande wa kinadada.
Mhm.
Kuna wachezaji wazuri sana ambao walikuwa wanasakatia Kapsokwony, lakini wameachwa nje, ishara kwamba hawakwendi kwenye fainali.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hawa wachezaji wafanyiwe vipi?
Sasa changamoto kubwa kwa hizi timu ambazo zimeweza kusalia, maanake wajua kipute hiki cha Chapa Dimba kilikuwa kinachukua timu nzima, si mchezaji.
Timu
Kwa hivyo waona mchezaji anaweza kuwa kwa timu nyingine mchezaji mzuri, lakini kwa sababu moja ama nyingine asiweze kuendelea. Na nadhani mfumo huo ni mzuri ukiniuliza mimi, kwa sababu inaleta ule uwiano na inaleta yani teamwork.
Teamwork.
Wachezaji wamecheza pamoja muda mwingi, wamefanya mazoezi muda mwingi. Sasa wakitengeza kikosi kimoja na waende, itakuwa bora kuliko kuchagua mchezaji mmoja mmoja kutoka kila timu. Haitaleta ule uwiano, unaona, itakuwa na shida, manake huyu atasema mimi ni mzuri kutoka timu yangu, huyu ni mzuri kutoka timu yangu, huyu ni mzuri kutoka timu nyingine. Ukiwaleta pamoja, basi kutakuwa na ule mtafaruku. Lakini ukiona ukichukua timu moja, timu ambayo imekaa pamoja kwa muda mrefu, kocha wao na wafahamu, ni timu ambayo ina malengo yake. Kwa hivyo inakuwa vyema na inakuwa bora zaidi wao kuweza kuendelea mbele na kuonyesha ule uwiano na ushirikiano wa kufana.
Na licha kwamba haujakuwa ukitazama timu zingine zile za kaunti ya Nairobi, najua Nairobi na Central ndio bado hawajafanya ile provincial, zimesalia mbili peke yake ili Machi tuweze kumalizia fainali za kitaifa.
Mhm. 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 Bado hawajafika fainali. Mhm. Mhm. Mhm.
Licha kwamba hawajaweza kutazama zile timu zingine za Mombasa, labda North Eastern ama kwingineko kule.
Mhm. Mhm.
Je, timu ya Mukumu ina uwezo jinsi ambavyo uliona wakisakata dhidi ya wenzao kule, ina uwezo mahiri kuhakiki tu ya kwamba itakuwa na piku timu zingine kama wajua, kwa watu kama wa Mombasa wale ni madaha, wanapenda sana madaha madaha.
Mhm. Mhm. Ah, mhm.
Rift Valley wamekula vizuri, hiyo utapata kwamba wako na nguvu vile vile, sijui Nyanza vile vile wapo.
Mhm. Mhm. Nyanza pia wapo. Lakini ukiona vile Mukumu walivyocheza, nikiona vile walivyocheza, walikuwa wachezaji ambao kuna ule ushirikiano, kuna ule mwingiliano na wachezaji ambao wamekaa pamoja kwa muda mwingi. Ukiangalia kocha wao baada ya kushinda zile fainali alisema hata wanafunzi wakifunga sisi huwa twasalia. Inaonyesha tu bidii ambayo wako nayo. Kwa hivyo wakiendelea na hiyo bidii, bila shaka hakuna mtu yote ambaye ataweza kuwasimamisha, japo siwahakikishi kwamba tukifika katika awamu za kitaifa kutakuwa na mtu na mechi rahisi. Hamna, si mechi rahisi. Kwa hivyo inabidi waendelee na kujituma ambako wanajituma, na wasije wakafurahia sana wameshinda mkoa wa Magharibi. Kwa hivyo wakienda kule wakaacha kuendelea na Bidii ambayo wako nayo hadi saa hizi. Lakini nikimwangazia mchezaji mmoja anaitwa Brian, nimeona siku ya Jumamosi akapiga mabao mawili. Ni mchezaji ambaye anaelewa kila anachokifanya. Ni mchezaji ambaye amenipa dhana tofauti kuhusiana na wauaji wa Kenya. Ukiangalia Kenya, timu nyingi za Kenya huwa zinapata matatizo kwa kukosa washambulizi wazuri, lakini ukiangalia Brian basi ni mshambulizi mzuri, ni mshambulizi anayejua shughuli ambayo imempeleka uwanjani. Kwa hivyo wakimtumia vizuri huyu mchezaji anaweza kawasaidia sana, na si ajabu kuona Mukumu wakitawazwa kuwa mabingwa wa kitaifa.
Aha, la kitaifa.
Mm-hmm. Kabisa.
Ni faida gani wana magharibi watapata kwenye fainali za kipute hichi kitaifa katika mji wa magharibi? Nakumbuka kwamba kitafanyikia katika uwanja wa Kakamega ambapo fainali itafanyikia uwanja wa Bukhungu.
Mhm, mhm, mhm.
Watapata faida gani?
Na si mara ya kwanza kuona mechi za kitaifa zikichezwa katika uwanja wa Bukhungu. Uwanja wa Bukhungu ni uwanja ambao umeboreshwa na hii ni shukran kwa gavana wa Kakamega Bwana Wycliffe Oparanya. Umeona hata CECAFA iliweza kuchezewa hapo. Kwa hivyo faida ambayo watapata, wataonyesha ulimwengu. Wajua hii ni michuano ambayo itatazamwa na ulimwengu mzima, itatazamwa na nchi nzima kwa sababu Safaricom ni kampuni kubwa. Kwa hivyo ile faida ambayo watu wa Kakamega samani watapata ni ile attention.
Kweli.
Ushaona kila mtu anaangazia Bukhungu, kila mtu anatafuta kwa mtandao Bukhungu. Kwa hivyo ile attention inakuja na shirikisho la kandanda nchini litakuwa lina imani na uwanja wa Bukhungu. Alafu pia kwa sababu kiingilio kitakuwa ni bure, ama sijapata kufahamu, lakini kiingilio kikuwa sare litakuwa ni jambo la kufana kabisa, litakuwa ni jambo la kuonyesha watu kutoka mkoa wa Magharibi wanapenda soka.
Sare tu,
Kwa hivyo tukiwa na shughuli yote ya kisoka tunapeleka uga wa Bukhungu kwa sababu ya ile imani ambayo mashabiki wameweza kuonyesha katika michuano hii.
biashara kuimarika vile vile.
Biashara pia itaimarika kwa sababu palipo watu lazima tule, lazima tunywe maji, peremende lazima tutafune. Alafu pia ukizingatia ni vijana wadogo, basi biashara itaimarika na mapato ya Kakamega County yataweza kuimarika mno.
Kweli kabisa. Tukigura upande huu, hebu tuangazie upande wa ligi kuu nchini Uingereza ambapo maajabu yanafanyika, japo sio maajabu sana.
Mhm.
Ama juma moja lililopita tumepata kwamba Antonio Conte akilimbikizwa kukalifishwa na bila shaka kupondwa pondwa vibaya sana na timu ya AFC Bournemouth 3-0.
Mhm. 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 Mhm.
Hapo jana at least akaimarika kidogo akafunga moja peke yake, japo dhidi ya mabao manne.
Mhm.
Antonio Conte wakati wake wa kuondoka upande wa Chelsea ama vipi? Manake mabao manne na timu ya Watford City, uwanja na ambao kwa takriban miaka 4 hajawahi poteza uwanja wa Watford wa nyumbani, hajawahi poteza mechi yote pale katika ule uga.
Mhm. Mhm. Hata japo meneja huyu wa Chelsea Antonio Conte anajaribu kukinai ya kuwa wakati wake hujafika, lakini nikiangalia body language za wachezaji wa Chelsea zinaonyesha ni tosha. Na kile ambacho ni kikubwa hapa zaidi ni kuangalia uhusiano wa Conte na wachezaji. Angalia alivyokosana na Diego Costa. Diego Costa akaenda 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 kabisa. Saizi yuko Atletico Madrid. Angalia saizi pia hana uhusiano mzuri na David Luiz. Nakumbuka mechi kati ya Chelsea na Manchester United aliweza kuachwa nje, kisa hamna, akamsingizia ni mgonjwa, lakini Luiz akakuja kwa vyombo vya habari akasema mimi mzima kabisa, mzima kama kigongo, lakini akatoa dai akasema Antonio Conte anajaribu kuniadhibu kwa kuwa na uhusiano mzuri na Diego Costa. Kwa hivyo unaona na ujue hawa vijana pia hawa wachezaji ni binadamu, ni wachezaji ambao kama mimi ni rafiki yako. Kwa hivyo wewe ukiathirika pia mimi naathirika.
Kweli kweli.
Sasa unaona wachezaji kama Cesc Fabregas, wachezaji kama Hazard, wachezaji kama Courtois ni marafiki sana na David Luiz. Sasa unaona David Luiz kama anavyosema kuadhibiwa, anapoadhibiwa bila sababu yote, nao pia wanahisi, wakihisi basi watasema acha tuungane pamoja, huu meneja aende. Na mchezaji Fabregas aliweza kusutwa sana kwa kuchangia kufutwa kwa Jose Mourinho. Wakumbuka Mourinho akisema wachezaji walimsaliti. Kwa hivyo kusaliti kunaanza hivi na kwanzi bure, kunaanza na migogoro ambayo unaileta. Ukiangalia Samahani, ukiangalia alivyoachana na Diego Costa haikuwa njia nzuri. Wachezaji huja na kwenda, lakini ukileta personal feelings zako, hisia zako za kibinafsi kwa mchezo, basi wachezaji wengine wataona hata ukiwa baba ukianza kuchukia watoto wengine ukuwabagua, wengine wataona baba mbona, alafu
Kwa hiyo unajaribu kumaanisha kwamba upande wa Chelsea kuna domestic violence kati ya mkufunzi mkuu na vile vile wachezaji ambapo hawaelewani kimoja.
Kabisa. Na hiki kimeletwa sana na Conte alivyomchukulia Diego Costa. Unajua Diego Costa ni mchezaji ambaye amekusaidia kushinda ligi kwa kufunga mabao. Akamdharau, akamdharau, akamdhalilisha hadi akamweka kwenye kiti. Ndiposa Costa mwenyewe akaamua, acha nitimkie Atletico Madrid. Baada ya kutimkia akamleta huyu Muhispania mwenzake Morata. Morata naye amekuwa butu. Kwa hivyo wachezaji wengine wanaona kama Costa alikuwa akipata vitu kama hivi anamaliza, meneja akamfukuza bila sababu yote. Kwa hivyo nao wata gang up against him, wamwacha aende. Ukiangalia msimu huu ama mwaka huu wa 2018, Chelsea imeshinda mechi ngapi? Mbili peke yake.
Mwaka huu 2018.
Mwaka 2018. Saizi ni mwezi wa ngapi?
Wamekusanya alama 6 peke yake
Peke yake. Na nakumbuka walipata shida sana kumshinda Norwich hadi ikabidi wamefika kwenye tuta za penalti. Unaona walipocheza na Arsenal, Arsenal ikawabandua, wengi wakasema Arsenal imeangukia. Juzi Bournemouth ikamduaza, alafu jana Watford. Kwa hivyo mi ukiniuliza kama si sasa ni sasa hivi, wakati wa Antonio Conte umefika.
kuondoka.
Amewapa taji, lakini taji lake limekuja na migogoro na mizozo.
Lakini Conte amefanya usajili mzuri, sajili nzuri nzuri tu kumleta ndani mchezaji Olivier Giroud
Ni usajili mzuri Olivier Giroud.
sana. Olivier Giroud mchezaji mzuri sana.
Na Chelsea sijui shida yao ilikuwa nini. Walianza kuhusishwa na Andy Carroll, wakahusishwa na Peter Crouch, wakahusishwa na Edin Dzeko, alafu wakahusishwa na Aubameyang, alafu mwisho akaangukia Giroud.
Peter Crouch, Aubameyang mwenyewe.
Ni kama walikuwa wanatafuta mchezaji mrefu ama walikuwa wanatafuta nini? Kwa sababu nikiangalia kwa wachezaji wote, sio ni yule mchezaji wa haiba ya Chelsea. Ukimwangalia Olivier Giroud alipoteza nafasi yake kwa Lacazette. Lacazette amekuja amempokonya nafasi. Kwa hivyo kama unaweza nyimwa nafasi kwa Arsenal ama unaweza poteza nafasi Arsenal, iweje upate nafasi Chelsea? Kusema ukweli, upoteze nafasi Arsenal, iweje upate nafasi Chelsea? Ukipoteza nafasi Arsenal, yafaa upate nafasi West Ham, Swansea, Newcastle, si Chelsea. Chelsea yafaa inunue mchezaji ambaye ni mchezaji wa nafasi ya kwanza ama mchezaji bora 11 aende acheze Chelsea, lakini si mchezaji mwenye anasugua benchi ndo unamnunua.
Kwa hiyo jaribu kumaanisha kwamba Chelsea ishashuka ama yani kiwango cha kwake cha mchezo kishashuka huyu Olivier Giroud, manake kwa Arsenal hajatumika sana, nafasi yake kwake ishachukuliwa na Lacazette, kiwango chake kishashuka
Kishashuka kabisa kabisa, na sitegemei timu kama Chelsea ambayo iko juu ya Arsenal, iko juu ya Arsenal na alama 5 hadi sasa.
kumsajili. Lakini Olivier Giroud ni super sub ambaye wakati mwingi upande wa Arsenal tumeshuhudia yeye akiletwa ndani na kufanya mambo dakika ya 70 kule 80 akikuja kubadilisha matokeo kila wakati.
Sitegemei ichukue mchezo. Sasa Chelsea walikuwa wanamtaka super sub ama walikuwa wanataka mchezaji wa kumsaidia, kwa sababu kama ungekuwa wanataka super sub basi Morata angekuwa anafunga mabao. Vile Morata amefail kufunga mabao, ndo wakamtafuta mchezaji angalau wa kumpatia changamoto Hazard, Morata.
Awasaidia Morata.
Lakini huyo mchezaji sio Olivier Giroud jamani. Huyo mchezaji wa kuleta changamoto angemwendea Lewandowski. Chukua Lewandowski mlete, ama endea Higuain wa Juventus. Washambulizi ambao najua ni wakali. Washambulizi ambao Morata akiangalia hivi atasema enyewe I have to work hard. Lakini ukiendea Olivier Giroud, basi Morata atasema mimi nitakuja nifunge bao moja nitulie. Kwa sababu Olivier Giroud anitoboi. Ushaona? Olivier Giroud uzuri wake ushakwisha. Ni mchezaji ambaye kama Everton wenyewe walishindwa wakasema hatumtaki Everton. Alafu pia kama Dortmund yenyewe baada ya kumpoteza Aubameyang ilimwendea nani?
Mishi.
Miki Batshuayi.
Mbona Dortmund wamwendee Michy Batshuayi na si Olivier Giroud moja kwa moja?
Unamaanisha kwamba Michy Batshuayi ni mzuri, kiwango kizuri zaidi ya Olivier Giroud kuchukulia upande wa Chelsea?
Mbali sana, mbali sana.
Hawangalimwachilia, ishara kwamba walifanya kosa kubwa sana kumwachisha ama kumuondoa Michy Batshuayi.
Nakumbuka kipindi kimoja nikiwa hapa nilisema huu ni wakati wa Michy Batshuayi kwa sababu Morata alikuwa amepewa kadi nyekundu akawa anaenda kukosa mechi takriban 3. Akasema huu ndo wakati wa Michy Batshuayi, na akakuja akawasaidia kushinda Newcastle mechi ya FA. Lakini Antonio Conte anamuona afai, Antonio Conte anamuona atoshi, akaona Olivier Giroud ndo anatosha. Kwa hivyo transfer policy za Chelsea ndizo zinamponda sasa hivi, ndizo zinamponda. Kumwachilia Costa lilikuwa jambo baya kabisa. Kumwachilia Matic kujiunga na Manchester United, unamleta Bakayoko. Waona jana lilishwa kadi nyekundu.
Kweli.
Kwa hivyo transfer policies za Chelsea ndizo zinamponda. Na kama transfer policies zimekuponda we kama mkufunzi, basi you are the one to carry responsibility. Hautegemei mkurugenzi wa timu afute kila mchezaji. Cha kufana hapa ni kumfuta kocha. Na Antonio Conte akimaliza msimu huu na Chelsea naijua, Abramovich nayemjua, basi itakuwa ni bahati kwake. Na itakuwa ni bahati.
Kwa hiyo umaanisha kwamba Chelsea kumaliza hadi kiwango cha top 4 tatizo.
Tatizo kubwa. Hata ukiangalia Arsenal ambaye namba 6, ambaye tutamuona amemleta Mkhitaryan, akamleta Aubameyang. Waona wachezaji hao walivyo irarua raruraru Everton. Ni wachezaji ambao wana kasi, wachezaji ambao wanapenda mchezo wa nipe nikupe, nipe nikupe, shemeji ya shangae. Kwa hivyo ukiangalia wanavyocheza, ukiangalia walivyompiga Everton.
Kweli kabisa.
Everton ambayo inaongozwa na Big Sam, Sam Allardyce ambaye huwa potezi kwa mabao mengi, lakini walimrarua Everton. Kwa hivyo inaonyesha hata saizi wakikutana na Chelsea saizi, Chelsea anaweza kula mabao mengi kama si ya jana.
Everton, Arsenal,
Arsenal. Arsenal ikikuta Chelsea saizi itakuwa mama yangu we. Kulingana na Antonio Conte alivyo saizi, ako kwenye hali hatari. Na japo atasema na alama 50 baada ya mechi 26, lakini hizo alama hazimtoshi. Ukiangalia nyuma yake ni Tottenham. Tottenham ambaye juzi amemshika Liverpool sare. Liverpool ambaye kila mtu anamjua ni timu ngumu ikikutana na timu kubwa kama yeye.
timu kubwa
Kwa hivyo tuliona kama si Harry Kane kupoteza ile penalty, basi wangeshinda mechi ya jana, na saa hizi tunavyozungumza wangekuwa juu ya Chelsea. Kwa hivyo Chelsea inabidi kama si sasa ni Abramovich akae chini amuulize Conte shida ni ipi. Kama shida yaweza suluhishwa na ikifika shida vita bidhi ya mkufunzi na wachezaji inakuwa vigumu sana kusuluhishwa. Sasa suluhu ilo hapo ni Conte amwage unga, alafu Chelsea endelee mbele, angalau wamtafute kocha ambaye atawasaidia kusurvive top 4. Alafu wajua lingine ni wako na Barcelona. Barcelona juma lijalo wana Barcelona.
Chelsea
Wana Barcelona ugawa Stamford Bridge. Kwa hivyo inaonyesha tu nafasi ya Chelsea kushinda kikombe chochote msimu huu ni finyu mno.
haipo
Sisemi haipo, lakini finyu mno. Wakiendelea na wanavyoendelea saizi, kushinda ligi kuu hawawezi kwa sababu wako alama 19 nyuma ya Manchester City.
nyuma ya Manchester City.
Inakuwa vigumu. Manchester United inajaribu kumfukuzia Man City, kwa hivyo haitakuwa rahisi imruhusu Chelsea. Alafu wajua pia Chelsea na Mourinho na Conte hawaonani uso kwa uso. Kwa hivyo itakuwa ni kitu kigumu Chelsea kuweza kusustain hii pressure ya top 4.
Tunaweza kuwa tunamlaumu Antonio Conte kwa sana, lakini wachezaji nao vile vile kidogo wanatatiza. Maanake unamuona Bakayoko kwa makosa ambayo anafanya apelekea kupatiwa kadi nyekundu, makosa ya kiujinga tu. Vile vile kule nyuma upate mlinda lango wakati mwingine anawachilia yale mabao ambayo yalitiwa na Bournemouth kidogo hayapelekei haiba ya kwake huyu Thibaut Courtois. Manake ingekuweko ni Wilfredo Caballero tungekuwa tunasema mengine, hanga lifungwa yale yote labda. Do you think wachezaji, ule uhusiano uliozungumza na hapo awali, wote wamechoshwa na Antonio Conte?
Kumbuka hii timu ndio iliyoshinda ligi msimu uliopita, isipokuwa walimpoteza Matic na Costa.
Ligi msimu uliopita. Na hii timu ya Leicester City ndio iliyoshinda 2016, lakini mwaka uliopita ikapigwa.
Basi wajua kilichopelekea Leicester kudorora ni ulikuwa uhusiano.
Kati ya kocha na wachezaji. Ona Riyad Mahrez hakuwa na uhusiano mzuri sana na kocha. Jamie Vardy, Wes Morgan na Kasper Schmeichel na hawa alafu wakamuuza N'Golo Kante kwa Chelsea.
Kante.
Na hawa wachezaji nilokutajia ndio wachezaji ambao walisaidia Leicester, waliibeba Leicester mgongoni. Ukiangalia Wes Morgan alikuwa pitiki, Kasper Schmeichel alikuwa Riyad Mahrez, Vardy walikuwa wanashirikiana kwa uzuri kuisaidia Leicester kushinda ligi. Sasa walipomuuza N'Golo Kante kukatokea ming'ong'ono ndani kwa ndani, mbona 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 hivi, na uhusiano ukadorora, Leicester ikashuka.
Na drink water.
Hiyo hiyo Chelsea, jambo lenyewe hilo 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 linaiathiri Chelsea. Wachezaji wengi hawakufurahikia vile Costa alivyouzwa. Na kwanza hakuuzwa tu, kumbuka kipindi cha msimu nusu aliwekwa kwenye benchi bila kosa lolote, hajaumia nini nini, na ni mchezaji ambaye akija anakupigia magoli. Ni mchezaji ambaye anajua kuharass madefender.
Anapiga bao.
Si, ukimlinganisha na Morata basi unaona ni kama mbingu na ardhi. Costa ni mchezaji ambaye ana maguvu, akikutana na Kompany basi Kompany atamfeel, unaona Kompany atamfrustrate mpaka Kompany ajipige on goal, lakini Morata yuko tu anangojea mpira ya kichwa. Ya kichwa itakuja saa ngapi? Lazima ung'ang'ane, lazima uonyeshe, unaona. Sasa Chelsea kitu kikubwa kinachowasumbua saizi ni uhusiano, na sijui mbona Abramovich hakuona kitambo, uhusiano kati ya Conte na wachezaji umedorora, na hiyo ndio changamoto kubwa sana sana sana.
Hatuwezi sema wachezaji wamechoka kwa aina fulani.
Hawajachoka, ni uhusiano kudorora, wanaenda tu and they are undermotivated, unaona. Sasa kama Costa alichukuliwa hivi, na Costa ni mchezaji ambaye Hazard alikuwa akimuona anampa ya juu, anajua hili ni bao. Morata anabaki na check peke yake hivi hivi anapiga nje, unaona. Kwa hivyo wachezaji wenyewe wako undermotivated, na kwa sababu makosa makubwa ni kuhusiana na ule ushirikiano kati ya Conte na wachezaji.
Naam.
Na huyu huyu Costa alikuwa rafiki kipenzi wa wengi, hata ukiuliza mashabiki wengi wa Chelsea, basi kuuzwa kwa Costa kuliwauma sana, unaona. Na sasa kiburi chake Conte akaona, I can do without him, forgetting that ni huyo huyo ndo amewasaidia.
Na je, sasa ukizungumza hivi wako na Barcelona, kwa hiyo ni kumaanisha kwamba Chelsea hawana nafasi kwenye Champions League, mechi yako ya kwanza kabisa katika uga wa Stamford Bridge
Stamford Bridge. Kulingana na wanavyocheza saa hizi, upigwe na Watford.
tarehe 14 ndio hii.
Kumbuka walipigwa siku ya Jumatano na nani? Bournemouth.
Bournemouth.
Jumatatu wapigwa na Watford, timu ambazo ziko kiwango cha chini. Hebu jaribu kulinganisha Bournemouth, hata chukua Bournemouth na Watford weke pamoja na ulete Barcelona. Barcelona watawararua raruraru. Sasa ndo wao wanakuja dhidi ya Chelsea. Angalia Lionel Messi anatafuta Ballon d'Or, kwa sababu ukishinda Champions League basi wewe ndo gwiji. Angalia Ronaldo ako at his worst. This is the worst season Ronaldo has ever experienced. Kwa hivyo na hiyo imenikumbusha makocha wawili ambao kibarua chao kimotoni,
Zidane.
Zidane na Conte. Zidane na Conte, ukimuuliza Zidane na mechi ambayo amewekea mkazo mkubwa ni ya PSG. Akipigwa na PSG hata yeye mwenyewe anaweza jiuzulu. Unaona? Kwa hivyo kuangalia klabu ya Chelsea na kuilinganisha na Barcelona, vile Chelsea inavyocheza saa hizi na Morata na Olivier Giroud. Baba mimi sisemi lolote, ni kumwachia mtazamaji mwenyewe ang'amue. Lakini ukiniuliza mimi, kulingana na Chelsea inavyocheza saa hizi, kulingana na Barcelona inavyocheza saa hizi, kumbuka Barcelona hajapigwa mechi hata moja.
Lakini Barcelona pia haichezi vizuri. Juzi ametoka sare na vijana wa Espanyola na alijizatiti sana manake nani Gerrard amefunga mwisho kabisa.
Espanyol, na sisi walikuwa wanafungwa. Tuelewa Barcelona na Espanyol ni dabi, na wewe kama mchanganuzi na mtangazaji wa soka unaelewa dabi ni kumaanisha nini. Unaona, ni kama kusema Manchester na Manchester City dabi, Arsenal na Chelsea na Tottenham yenyewe.
Arsenal na Tottenham.
Dabi unaweza kuwa at your best, but this is derby. Hawa sio wanaambiwa sisi na Barcelona huwa hatuiruhusu Barcelona kutushinda kiurahisi. Kwa hivyo wana Wanakuwa na ile feeling, wanakuwa na ile hisia. Sisi tukicheza na Barcelona, basi Barcelona lazima itufeel, Barcelona lazima itutambue. Kwa hivyo mimi siwezi wahukumu kwa kutoka sare na Espanyol. Kumbuka hata kombe la Copa del Rey walitoka sare, waliwapiga kwanza uwanja wao wa Espanyol. Walipoenda Camp Nou ndio Messi akawazoa Barcelona. Kwa hivyo siwezi linganisha mechi hii alafu niseme Barcelona wacheze vizuri. Barcelona wanacheza vizuri, wanaongoza ligi kwa alama 58. Barcelona hawajashindwa, ndio timu pekee katika bara Europa ambayo haijapigwa mechi hata moja, japo kutoka sare.
Kutoka sare.
Kwa hivyo ukisema Chelsea itamsimamisha Barcelona, labda maajabu yatokee kama vile Ureno ilivyoipiga Ufaransa.
Naam. Yafanyike. Hiyo sio maajabu, walijizatiti.
Ndo maajabu ya soka, ndo maajabu ya soka kuona Leicester City ikishinda ligi na hiyo ligi na Manchester na Liverpool na Man City na Chelsea na Arsenal.
Walijizatiti sana. Look.
Labda maajabu kama hayatokee tena, na maajabu hutokea mara moja.
Na maajabu vile vile ni Tottenham kupiga Manchester United mabao 2-0.
Aya, hapo sasa.
Kumbuka Chelsea haijawahi kupoteza mechi siku ya Jumatatu, mtazamaji, tangia mwaka 2012, lakini hapo jana kidogo mambo yamekwenda mafyongo kabisa, poteza mabao 4-1. Shukran. Sami anaitwa Samwel Oyondi, ni mchanganuzi wa soka vile vile haswa ya Uingereza sana sana, na vile vile humu nchini anaelewa sana masuala ya humu nchini. Timu nyingine atakuwa anazungumzia kuhusu timu yetu ya Vihiga United ambao wameanza kwa ubaya, walipigwa 2-1 na, na Mathare United eh?
Mawili kwa moja na Mathare, na walitangulia kufunga, kumbuka, walitangulia kufunga, labda ile excitement, unajua ukishafunga alafu wakaona ndo mwanzo tumeingia kwa ligi na tumepiga Mathare,
Aha. Waka relax yeah. Kimanzi, tumepiga Kimanzi.
mabingwa mwaka 2008, kwa hivyo sisi ndo tumefika, wakasahau kumbe hii ndo ligi.
Ehe. Aha. Aha. Haya. Safi, tutakuwa nasema mengi mtazamaji, siku nyingine. Hii ni Talk Sport kila siku Jumatatu hadi Ijumaa. Tunazungumzia haya masuala ya spoti kuanzia mida ya saa 7:30 hadi saa 8, takriban hizi dakika 30 peke yake, kukufahamisha, kukujuza na kukuelekeza. Kwa niaba ya mwelekezi wangu Kelvin Kibet na vile vile kwa niaba ya Samwel Oyondi, mimi nasema shukrani za dhati. Kuwa na jioni njema. Naitwa Mike Kaguongo.